Mtazamaji wa Nia TV, leo tupo katika mitaa ya Manzese Midizini na tumekutana na mama mwenye changamoto ambaye mtoto wake anauguliwa na utindio wa ubongo, na ataweza kutuelezea labda ni vipi au changamoto gani anazozipata kutokana na mtoto wake, na je, ni kipi ambacho anachoomba kwa serikali au kwa watu waweze kumsaidia ili mtoto wake aweze kupata matibabu kwa namna moja au nyingine. Mama, unaweza kujitambulisha labda majina yako tuweze kukufahamu?
Kwa jina naitwa Kuruthumu Omary, mkazi wa Midizini Manzese. Muona, nina changamoto juu ya mtoto huyu mwanangu.
Labda tuseme labda ilikuwaje labda mpaka mtoto kuwa na shida kama hii, labda kipindi cha ujauzito.
Ujauzito wangu jinsi nilipata tabu jinsi ya kujifungua, nikaja nikajifungua, nilivyojifungua nilifungua kwa tabu sana. Mpaka nikaja hatimaye ndo nikajifungua mtoto akiwa design hii. Nikaenda hospitali, jinsi hospitali nikawaelekeza, jinsi walivyomwangalia wakanambia huyu ana utindio wa ubongo.
Labda ulijuaje kama mtoto wako ana shida kama hiyo, labda alivyokuwa mchanga kama mzazi?
Yaani alivyokuwa mchanga shida yake waliigundua hospitali, jinsi nilivyoenda, jinsi yani alikuwa kwanza hakai mwenyewe, yani jinsi ukimweka anavyokaa mtihani, umeona. Kwa hiyo basi nikaenda hospitali, nilivyoenda nikawaelezea hali halisi, ndo akanambia mwanao ana shida ya utindio wa ubongo, napata changamoto kubwa sana. Kama Watanzania anayeguswa na mtoto huyu, naomba yani wanisaidie, nahitaji kiti, apate kiti, na kama kuna uwezekano pia nisaidiwe hata jinsi ya kunyooshwa huyu mgongo, maana napata tabu sana jinsi nambeba.
Matibabu yake labda walivyokuambia inagharimu labda kwa shilingi ngapi, labda hizo haiwezi kukaa sawa.
Matibabu yake wameniambia kwamba nipate hata 500,000 kwanza, jinsi aende akaangaliwe kiuno hicho, muona, maana yani ni napata tabu sana, sio siri. Kwa hiyo Mtanzania yoyote anayeguswa na tatizo hili basi anisaidie. Kiti chake nimeulizia, nikaambiwa nipate 400,000 anunuliwe kiti. Sasa sina uwezo huo, nikiwa ni mama nyumbani, nipo tu nimekaa, sina shughuli aina yoyote.
Ana umri gani labda kwa sasa?
Ana miaka 3 na miezi 2 mpaka sasa.
Labda tuzungumze kwa upande mwingine, au baba yake labda yeye anajishughulisha labda na kitu gani?
Yaani kiukweli baba yake maisha yake hana maisha kiufupi. Inavyoenda akipata 200 ni hiyo hiyo karudi. Basi yani hatuna uwezo kiufupi kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kama kuna msaada nitapata basi nisaidiwe juu ya huyu mtoto. Nitashukuru sana kama Watanzania anayeguswa na hali hii ya huyu mtoto basi wanisaidie. Nilikuwa naomba.
Mtazamaji wa Nia TV, huyu ni mtoto anaitwa nani kwa jina lake?
Rizwan Rashidi.
Ni mtoto wa kiume. Mtazamaji wa Nia TV, huyu ni mtoto wetu Rizwan ambaye anasumbuliwa na utindio wa ubongo. Ukiwa kama mwananchi, raia, serikali, mtu yoyote ambaye unaweza kuguswa na tukio hili, unaweza kuchangia kwa namna moja na namna nyingine, kwa sababu tuna mtoto wetu hapa anapata tabu na kile pale ndio kiti chake, na tunaona kipo katika hali nzuri kama yeye anaweza kukitumia, na mwenyewe ameomba watu waweze kumsaidia ili aweze kupata msaada ili mtoto wake aweze kutibiwa. Mwenye 500, 200, 1000, 10,000, yoyote anaweza kumsaidia mtoto huyu ili aweze kuwa katika hali yake sawa, apate matibabu vizuri ili akae katika hali yake nzuri, aweze pia kusoma, kwa sababu hapa tunaona kabisa labda kashaanza labda hata shule kidogo chekechea.
Hajaanza.
Hajaanza chekechea, hajaanza hata kusoma bado, tunaona katika hali yake hiyo nzuri. Kwa hiyo yote anaweza kuguswa, anaweza kuchangia, labda anaweza kutajia namba zako za simu ili mtu aweze kukupigia au kukutumia chochote kitu ambacho anakuwa nacho yeye.
Ni 0694 13 66 86.
Irudie tena.
0694 13 66 86.
Mtazamaji wa Nia TV, hiyo ni namba ya Mama Rizwan ambao ukimtumia chochote kitu atakushukuru, kwa sababu kutoa ni kitu cha kawaida, na ukimsaidia mtoto kama huyu utakuwa umepata thawabu kwa Mwenyezi Mungu na unakuwa umejijengea neema kubwa kwako wewe. Mtazamaji, naomba umsaidie mtoto huyu kwa chochote ulichokuwa nacho. Kutoka Manzese Midizini, mimi mtangazaji wako Selina Ngongi. Tukutane siku nyingine na wakati mwingine, na usisahau mtazamaji kumsaidia kuchangia chochote ulichokuwa nacho mtoto huyu ili aweze kupata matibabu. Kwa heri na siku nyingine, usisahau kumchangia.